Kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba, lakini kupitia halmashauri ya Tunduma, tunasema tutalifanya hili kueleza vizuri kabisa namna ya kutafasiri ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, nini imefanya kwa mwananchi mmoja mmoja ndani ya mji wetu. Mengi yamekwenda kufanyika, kama ni vituo vya afya tumejenga, kama ni shule za sekondari tumejenga, za msingi tumejenga, barabara tumejenga. Kwa hiyo nia na lengo la kuwaletea maendeleo wana Tunduma, imani yangu tuko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa mji wa Tunduma, meya wa mji wa Tunduma, na wapeni ufunguo kama Mheshimiwa Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa ufunguo kwa vyama vyote, nami nasema karibuni, ila tuje tufanye siasa zile zenye staa kubwa. Niwaombe sana wana Tunduma, mimi ndo mwenyekiti wenu, najua kwa nini katazo lile lilitoka. Na waombeni siasa kama zile kwetu Tunduma tuseme mwiko. Siasa ambazo tunapaswa kuzifanya ni siasa zile za kushindana kwa hoja. Sisi tumeamua kufanya hili na ninyi mtafanya nini? Njoo tueleze mwisho wa Tanzania, watupime nini tumekifanya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine wamefanya. Lakini Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, umoja wa vijana, kama mwenyekiti wa maendeleo wa mji wa Tunduma, nasema nimeitendea haki kabisa ilani ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuleta maendeleo kwa Watanzania wote ndani ya mji wa Tunduma. Kama ni maendeleo wameyapata. Siku nyingine ukija ukipata fursa pana, njoo ufanye mkutano, madiwani tuwashusha hapa waeleze, wenye viti wa serikali za mitaa waeleze, mheshimiwa mbunge aeleze, na wadau mbalimbali waseme. Imani yangu tuko sahihi kabisa. Ombi langu la mwisho ni waombe sana tuzidi kufanya siasa zile zenye staa za kujenga mji wetu wa Tunduma.